Ndio kama nilivyokuambia, mimi sina chochote ninachokitaka kutoka kwako zaidi ya talaka yangu.
Lakini mke wangu, kwa nini hutaki kunielewa hata kidogo? Kukosa sio ujinga. Kipato kinatokana na matakwa ya Mungu. Na mbona kama nikipata nakuwa naleta hapa tunatumia wote.
Hauna lolote la kuniambia mimi nikakuelewa. Mwanamume gani kila siku unakosa wewe? Sasa nenda ukatafuta atakaye kuvumilia, lakini sio mimi Arafa.
Kwani mke wangu, hebu niambie, kuna jambo lingine au ni hili hili tu la ugumu wa maisha kwa kipindi hichi?
Kifupi mimi nimechoka. Mwanamume gani toka maeneo je kununua chochote humu ndani zaidi ya vitu vilivyotoka navyo kwetu? Kazi yako yenyewe haieleweki, unaweza ukatoka kwa mikono mitupu. Sasa mimi kuna faida gani ya kuwa na mwanamume? Mimi ninachokitaka ni talaka yangu tu.
Basi nikwambie kitu mke wangu, naomba nikuahidi, kuanzia leo nitapambana sana ili nikuletee kile ambacho nachokitaka kwa muda.
Umeshachelewa Mbwela. Mimi nataka talaka yangu nikafanye maisha yangu.
Hupaswi kuchanganyikiwa Mbwela, eh? Ni mara kadhaa sasa nimekuwa nakueleza kwamba mkeo amebadilika, eh? Na hii ni tabia ya wanawake wengi sana hapa duniani. Unakuta mwanzoni mwa ndoa anakuwa mvumilivu, lakini mwishoni anabadilika na wanashawishika kwa vitu vidogo sana. Unajua mwanamke ni mtu ambaye anashawishika kwa vitu vidogo sana. Lakini labda nikushauri kitu kimoja, usikurupuke. Maana huenda kwa namna moja au nyingine anaweza akawa anakupima ili aone upendo wako kwake, au ni the way tu anavyokuona uko busy, uko busy na mizunguko, basi anakuhisia vibaya.
Kidaba, wewe ndugu yangu, wewe ujue tu maisha ambayo naishi na mke wangu. Hili swala la kudai talaka hajaanza jana wala juzi. Na inafika kipindi sasa heshima yake imeporomoka kwa kiasi kikubwa sana kwangu. Yaani ninavyokuambia hivi, hata haki yangu ya ndoa sasa hivi naipata kwa shida sana. Kiufupi sifurahii tendo. Na hii kila nikikaa nikitafakari nakosa jibu, mbona hayupo kama zamani?
Hilo ni tatizo kubwa sana ndugu yangu, ila usikurupuke ndugu yangu. Unajua pesa zipo eh? Na tunazitafuta kila siku haziishi. Sasa labda nikusihi kitu kimoja. Kwa muda huu, kaa karibu na mkeo. Kaa karibu na mkeo, huenda utagundua kitu. Na chingine mfuatilie, lakini ukija ukigundua kitu chochote kwake, usimpige wala usimfanyie chochote.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Pia asante sana, nashukuru kwa ushauri wako mzuri.
Mama Arafa dada yangu, mimi sio kama nakuingilia, ila jambo unalolifanya wewe na mwanao Arafa si jambo zuri hata kidogo. Unajua hata Mungu alimpendezi jambo hilo.
Sikiliza Dizange, mimi Arafa ni mwanangu mwenyewe, tena sio wa kusingiziwa, wa kumzaa mwenyewe kutoka tumboni kwangu. Alafu sipendi mwanangu Arafa aingie shimoni. Ona pale tukompeleka kwa Mbwela, mwanangu alivyofubaa. Wewe unafurahi?
Ah, dada muogope Mungu basi. Hivi wewe unafikiri dhima ya kuvunja ndoa ya watu ni jambo dogo? Eh? Alafu swala la maisha Mungu ndo anayepanga. Leo anaweza akawa na hali mbaya sana, lakini siku zijazo Mungu akanyooshea, wakapata kipato, maisha yao yakanyooka. Kwa nini lakini dada unafanya hivi? Mimi sijapenda bwana.
Sitaki kugombana na wewe na sitaki tutulane maneno machafu. Mimi nimekushirikisha kama kaka yangu, una hiari.
Usikilize au usisikilize.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuhusu swala la wewe na mwanao Arafa, mimi simo. Alinihusu kabisa. Alafu usije ukanifuata. Wewe si unajifanya una sauti kwenye familia. Sasa mimi nakuachia mwenyewe.
Sawa, tuache. Tapambana mwenyewe kwa hali yangu.
Sawa.
Kama nilijua kumtoa duniani, basi nitapambana naye hivyo hivyo.
Yaani sifurahishwi kabisa na haya maisha ambayo tunaishi mke wangu. Yaani jambo dogo tu kwako linakuwa kubwa. Unaniambia tu kila siku, unaniambia nikupe talaka yako. Hebu niambie leo mke wangu, shida ni nini?
Shida, nimechoka shida, mateso na vipigo. Nataka talaka yangu nikafanye maisha yangu.
Mke wangu, kwanza shida ni mapito tu. Hivi ni kweli kwamba mimi kila siku nakosa kukupa wewe unachotaka? Mbona haya mambo ni ya muda tu. Kama kuna mambo mengine, hebu niambie, kuliko kukaa na kunizunguka mara hivi mara vile, kuniletea sababu nyingi tu. Kwa sababu mimi ninachokumbuka, kama kipigo mimi nilikupiga wewe mara moja tu, tena kofi moja na siku moja, na mara kibao na kuomba msamaha mke wangu, kwa sababu najutia kosa ambalo nimelifanya kwako.
Kwa hiyo kofi moja unaliona dogo, si ndio? Mimi sitaki majadiliano na wewe. Nachokitaka ni talaka yangu. Na kuhusu hapa tunapoishi, mimi mwenyewe naweza nikalipa kodi tunaodaiwa. Nakumbuka unachomiliki wewe hapa ni nguo zako tu, unaweza ukazibeba babu na ukaondoka. Shida, nimechoka shida, mateso na vipigo. Nataka talaka yangu nikafanye maisha yangu. Kwa hiyo kofi moja unaliona dogo, si ndio? Mimi sitaki majadiliano na wewe. Nachokitaka ni talaka yangu.
Yaani Mbwela ulivyoleta barua, yaani mama amefurahi sana sana. We, yaani hapa ninavyokuambia kashaanza kualika mashoga zake kama wote na kashaanza kununua vitu vya ndani. Yaani naambia hiyo siku ya shughuli, bonge la shughuli.
Furaha yangu mimi ni kukuona wewe ukiwa na furaha. Na ndio maana napambana sana kwa ajili yako ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Na sio siri, mimi najivunia sana kuwa na mwanamke mvumilivu, mwenye hekima na busara. Naamini unaenda kuwa mke bora kwangu.
Hata wewe unaenda kuwa mume bora kwangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mbwela, mambo gani unafanya kutiana aibu? Mimi napigiwa simu hata sipokei kwa sababu yako. Halafu wewe upo tu umekaa kimya.
Ndugu yangu, kwanza nisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Yaani hapa nilipo nahangaika sana yani. Kile kiasi cha pesa ambacho tumeahidiana upeleke kule Chapamvu mpaka sasa hakijaenea. Hapa nilipo naenda zangu hivi kwa Bwana Wise Kidaba yule. Nimempa kile kisabufa changu kidogodogo kile aniuzie.
Harakisha basi. Unajua kule tumepika kwa ajili yetu. Na tukichelewa kwenda tutakuja kupigwa faini. Sasa wewe nenda kaongee na ndugu zako, alafu weke mambo yako sawa. Mimi nawasubiri nyumbani.
Sawa, haina shida.
Harakiza.
Niwie radhi lakini.
Sawa.
Na kuhusu hapa tunapoishi, mimi mwenyewe naweza nikalipa kodi tunaodaiwa. Nakumbuka unachomiliki wewe hapa ni nguo zako tu, unaweza ukazibeba babu na ukaondoka.
Kwanza samahani sana ndugu yangu kwa kukusumbua asubuhi asubuhi. Nahisi mwenyewe ulikuwa umelala. Lakini nimekuja kwako, kuna jambo ambalo linaniumiza sana kichwa. Unajua mke wangu amebadilika mno siku hizi. Yaani inafika kipindi haniheshimu hata kidogo. Lakini kila nikimuuliza kwa nini anafanya hivyo, ananiambia anataka talaka yake. Kwa hiyo nimekuja kwako mshenga wangu unisaidie.
Kwanza pole sana. Ila unatakiwa umchunguze mkeo. Inawezekana kuna mpango wa kando ambao anaufanya. Na huo nahisi ndio unaompatia kiburi. Ila mimi kama mshenga nitaifanya kazi yangu. Nitajaribu kuongea naye. Lakini kabla sijaongea naye, nataka kujua kitu kutoka kwako. Hakuna jambo lolote ambalo umemfanyia likamfanya yeye mpaka akabadilika akawa hivyo?
Sidhani kama kuna jambo ambalo mimi nimemfanyia.
Basi sawa, hilo niachie mimi. Nitalifanyia kazi, alafu nitakupatia mrejesho.
Nitashukuru sana mshenga. Tena sana.
Karibu sana.
Basi sawa, acha mimi nikuache. Lakini naomba unisaidie na lifanye kuwa la umuhimu hili. Maana nakosa amani katika ndoa yangu sasa.
Usijali. Karibu tena.
Asante.
Chiangazi bibi mchuma unaondoka huo, unajipendekeza eti akutake nani?
Mke wangu,
Unajipende.
samahani, na maongezi na wewe kidogo, tunaweza kuzungumza?
Sasa hivi niko busy, kuna sehemu maalum naenda, labda nikirudi kama nitakuwa sijachoka.
Sasa unaenda wapi mke wangu eh? Mbona sikuelewi?
Usijali, muda si mrefu utanielewa.